Chuo cha Ronald Ngala utalii chenye mabilioni mengi kitakuwa tayari Aprili baada ya kusimama kwa miaka 14. Ujenzi wa chuo hicho cha utalii cha shilingi bilioni 8.5 cha Ronald Ngala kinachukua sura kwa kasi huko Vipingo. Mradi huo umekumbwa na madai ya ufisadi na utovu wa nidhamu ambao ulikwama kwa miaka mingi. Katibu wa Baraza la Mawaziri wa Wizara ya Utalii na Wanyamapori, Rebecca Miano, alitembelea kwa kina mradi huo mzuri ambao uko kwenye ardhi ya ekari 59 karibu na Bahari ya Hindi. Anasema taasisi hiyo itakuwa kitovu cha ubora wa sekta ya ukarimu, huku chuo hicho kikiwa kivutio cha uchumi wa bluu na utalii wa misafara, kwani kinatoa mafunzo maalum, hivyo kuimarisha ukuzaji wa ujuzi na kujenga uwezo.
The project is about 83% complete as we stand here today.
Waziri Mkuu alikuwa na mkutano na bodi kuhusu mipango ya utekelezaji na ratiba ya ufunguzi.
And we hope the remaining 17% will be finalized by maybe April, at the outer limit. This project has the training halls, it has a modern kitchen, it has accommodation, the hostels for students, it has demo centers, it has staff quarters for the teachers and the trainers. And when it is fully complete, we will be admitting 3,000 students at a go per cohort. And so you can imagine the amount of training that we will have to place Kenya as the best in terms of training, hospitality training in the
Waziri Mkuu aliwapongeza wadhamini wa mfuko wa udhamini wa utalii kwa kufanya kazi usiku kucha ili kuhakikisha mradi unaendelea kama ilivyopangwa. Alitoa changamoto kwa wadhamini kuongeza juhudi zao maradufu ili kuwasilisha miradi hiyo kwa Wakenya, kwani chuo hicho kitaweka Kenya kwenye ramani. Waziri huyo alitaja kukosekana kwa rasilimali kwa mojawapo kwa changamoto kubwa iliyokwamisha kukamilisha kwa mradi huo, lakini bodi imekuja na mpango wa kukamilisha kwa kina. Alibainisha kuwa bodi imemhakikishia kuwa wataanza kupokea maombi na mafunzo ili kuanza Aprili. Awamu ya pili ya mradi huo itahusisha ujenzi wa hoteli ya nyota 7 ambayo itakuwa maabara na kituo cha mafunzo kwa chuo hicho. Hoteli itajengwa kwenye ardhi ya ekari 18 karibu na chuo.
Region. Of course, availability of resources when you have very constrained fiscal spaces in the country, but the board has a good plan to kickstart that towards the finishing line. That has been one of the major challenges.
Nikiripotia runinga ya Fix, jina langu ni Raymond Muru.
Fix TV, we can fix it.